Total Package.
Asante sana kwa kuwa wewe unaifuatilia Moro Online Media. Karibu sana kwenye The Update, lakini bado kama huja subscribe, hebu subscribe. Mimi naitwa Naza na leo tuko hapa mkoani Morogoro ambapo katika soko la Mawenzi wafanyabiashara wa sokoni hapo wamefanya maandamano na kusimamisha kazi zote katika soko hilo kwa lengo moja tu. Kuna vitu ambavyo wanaona haviko sawa na kuhitaji uongozi sasa uje uweke vitu sawa. Kwa hiyo lengo la maandamano hayo ni kupaza sauti ili wahusika waje waone vitu ambavyo wanavihitaji wafanyabiashara wa hapo na kuviweka sawa. Na baada ya maandamano hayo imesababisha mkuu wa wilaya Mheshimiwa Regina Chonjo kufika hapo na kuweka vitu sawa na kuwataka wafanyabiashara wa hapo sasa waendelee kufanya biashara kwa amani na kutuliza ghasia yote na kusikiliza kile ambacho wanakihitaji na kila kitu kuendelea kuwa vizuri katika soko hilo la Mawenzi. Na baada ya mkuu wa wilaya sasa kuondoka na kuacha hali shwari, mwenyekiti wa soko hilo la Mawenzi ameweza kuongea na Moro Online Media nini ambacho kiliendelea tangu mwanzo wa maandamano hayo na kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi mpaka suluhisho kufikia katika soko hilo la Mawenzi.
Kimsingi kulikuwa na changamoto na matatizo ambayo wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine waliona kwamba hawatendewi haki, na kulikuwa na maagizo na matangazo ambayo kiukweli yalikuwa yanaonyesha kwamba yanawakandamiza wafanyabiashara. Kwa hiyo maamuzi yale yalikuwa ni maamuzi ya wafanyabiashara ambao waliamua wafanye vile kwa lengo la kupaza sauti na kushinikiza kile ambacho wao walikiamini katika tukio hilo. Na nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuwakimbilia wafanyabiashara mapema sana asubuhi baada ya kupata lile tukio na kuja kuwasikiliza nini ambacho kimetokea katika soko la Mawenzi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwaeleza umma wa wakazi wa manispaa ya Morogoro na vitongoji vyake kwamba tatizo ambalo lilipelekea usitishwaji wa huduma katika soko la Mawenzi siku ya leo limepata ufumbuzi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amelitatua kwa 100%. Na tumpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amekuwa ni msikivu kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunakilalamikia pamoja na kwamba kilikuwepo kwenye ofisi yake, lakini kwa hatua aliyoichukua leo ya kufika mapema katika eneo la tukio na kutatua changamoto ambayo ilikuwa inawasumbua wafanyabiashara wa Mawenzi ya usitishwaji wa kushusha mizigo katika soko la Mawenzi, hususan kwa magari ambayo ni ya tani 3, tani 2 na tani 4. Amekuja kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Hivyo kwa kupitia waandishi wa habari tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vile vile kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa naamini amewateua baadhi ya watendaji ambao ni wasikivu na wameweza kututatulia changamoto ya muda mrefu ambayo wafanyabiashara walikuwa wananyanyasika, wafanyabiashara walikuwa wanapata hasara kubwa kutokana na utaratibu uliowekwa na halmashauri wa kushusha mizigo yao Nane Nane kisha kuileta katika soko la Mawenzi kwa magari madogo yasiyozidi uzito wa tani 1. Kwa hiyo kibinafsi, kwa niaba ya wafanyabiashara, tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mama yetu Regina Chonjo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu naamini uwepo wa mkuu wa wilaya hapa ni maagizo ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Pia tunampa pongezi kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa katika tukio hili la leo. Hicho ndicho ambacho tulichoitia, ndugu waandishi wa habari, kuja kutoa taarifa ya umalizwaji wa mgogoro ambao ulikuwepo muda mrefu wa wafanyabiashara wa soko la Mawenzi. Kuanzia sasa wafanyabiashara wameruhusiwa kuleta magari yenye uzito ambao tumekubaliana wa kuanzia tani 0 mpaka tani 4 na si zaidi ya hapo. Pia kupitia nafasi hii niwatangazie wafanyabiashara kwamba mfanyabiashara ambaye hana eneo la kufanyia biashara auone uongozi apatiwe eneo la kufanyia biashara, kwa sababu ni moja ya maagizo ambayo tumekubaliana na mkuu wa wilaya. Ni marufuku kuuza biashara ndani ya magari, kwa maana kwamba gari ikifika inatakiwa ishushe mzigo na kuondoka. Pia mfanyabiashara hatakiwi kuweka biashara sehemu ambayo hakupangiwa.
Na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo niwatangazie wafanyabiashara wawe watulivu, tatizo lao limekwisha, limepatiwa ufumbuzi, na tujitahidi kufuata sheria zilizowekwa na serikali yetu na halmashauri kwa ujumla. Pamoja na kusitishwa huduma za ushushaji wa mizigo katika soko la Mawenzi, wafanyabiashara walipaza sauti zao na kumlalamikia mkuu wa soko kwamba naye ni kero na ni changamoto kwenye soko la Mawenzi. Mkuu wa wilaya ameagiza kwamba wa askari wote mgambo ambao walikuwepo hapa sokoni, kwa sababu vitendo vingi vilivyokuwa vinafanyika wao ndio walikuwa watendaji wakuu, ameagiza wote waondolewe sokoni na watafutiwe maeneo mengine wapangiwe. Kuhusiana na mkuu wa soko, kupitia kikao kile, mkuu wa wilaya amesema kwamba swala hilo lipo ndani ya mamlaka husika, kwa hiyo atalitolea maelezo na ufafanuzi wakati mwingine. Lakini kwa leo ametoa maagizo ya askari wote wanaohudumu katika soko letu la Mawenzi waondolewe, kwa sababu nao ni changamoto katika soko la Mawenzi.
Naam, na huyo ndio mwenyekiti wa soko hilo la Mawenzi. Lakini ukiachana na hilo, kila kitu kama ulivyosikia ameweka vizuri hapo, ameweka sawa kwamba sheria ya sasa magari kuingia katika soko hilo hayatakiwi kuzidi tani 3 kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu ya barabara katika soko hilo yanakaa vizuri kabisa. Tukiachana na hilo, wafanyabiashara wa soko hilo pia wameweza kuongea na Moro Online Media, unaweza ukawasikiza.
Walikuwa hawataki kuingia magari makubwa hapa sokoni, yani alikuwa anataka yani tani 2, tani 1.5. Sasa sisi ile swala likawa linatukosti sisi, kwa sababu sisi tunaambiwa tushushie nane nane kule, alafu nane nane tuchukue gari ndogo tukafaulishe tulete hapa. Sasa ilikuwa inatumiza kulingana na gharama nyingi. Kwa hiyo tukaamua tuandamane, tufanye tufunge soko ili viongozi wakubwa waje, ili tulitatue tatizo hili la sisi kushushia hapa na kushushia nane nane. Kwa hiyo baada ya kuja viongozi hapa kufunga soko na viongozi kuja, mwafaka ukapatikana kwamba tukaruhusiwa gari zije na tushushe hapa hapa sokoni.
Tukiingiza sokoni tusishushe kupitia kwa magari yanayoanzia tani 3 kuendelea. Lakini hawakutoa sababu kwamba ni kwa nini, sababu zile za kimsingi tunasema. Na kwa vile tunaheshimu mamlaka, tuliamua kutii huku tukiendelea kufuatilia jambo hili kidiplomasia ili kuweza kupata suluhu ya jambo hili. Lakini ilikuwa ni danadana. Lakini tunashukuru Mungu, baada ya haya maamuzi mkuu wa wilaya alikuja kweli DC, na tumeweza kufikia mwafaka. Mwafaka upo kama ifuatavyo. Tunatambua kwamba halmashauri ya manispaa Morogoro ni miongoni mwa halmashauri ambazo pia zinaongozwa kwa kufuata sheria ndogo, yani wanasema by law. Na taratibu hizi za magari, kiwango gani cha gari iingie na ipi isiingie, inatokana na sheria ndogo za baraza la madiwani ambalo wanaangalia viwango vya barabara zao. Lakini kwa sheria yetu ya manispaa hakuna hilo zuio. Sheria haizuii gari ya tani 3 mpaka 7 kuingia. Ndio maana unapotoka main road, kwa mfano zile barabara za Iringa Road, kiingia kuna vibao vinaonyesha hapa gari yangu tani 10, huku ruhusiwi Central, sio? Sasa kutokana na hiyo kadhia imepelekea mahala watu kujiuliza maswali yaliyokosa majibu kwamba vipi sasa gari tani 3 zizuiliwe na dereva akija anaingiza gari haoni kikwazo. Kwa hiyo tunashukuru walau hatukujua hayo kwa nini aliamua kufanywa hivyo. Kimsingi tu wafanyabiashara tumepata hasara kiasi kikubwa sana. Kiasi kubwa kwa sababu walisema gari hizi kubwa zishushie nane nane kule alafu tusombelee na vigari vidogo. Kwa hiyo ni hasara kubwa tumepata, kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru hicho ambacho amekisema na ndicho ambacho sisi tulikuwa tunafahamu siku zote.
Haya, kabla ya kumaliza nikwambie tu kwamba maandamano katika soko hilo kufanyika si mara ya kwanza. Hiyo ni baadhi ya kipindi cha nyuma watu wamekuwa wakifanya hivyo pia kwa ajili ya kuhitaji mifumo ya soko hilo iwekwe vizuri, na tumeona leo sauti imesikika, viongozi wamekuja na wananchi kwa kweli katika soko hilo wamemshukuru kwa dhati kabisa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Regina Chonjo na kumhakikisha kwamba kila kitu kitaenda vizuri katika soko hilo. Na hii ni Moro Online Media, mimi naitwa Naza, ilikuwa ni The Update. Tukutane wakati mwingine, endelea kufuatilia Moro Online Media.
Moro Online Media.
Total Package.
Naitwa Matias Joakimu Mnunduma, ni mfanyabiashara wa matunda kwa muda mrefu katika eneo hili la soko la Mawenzi. Kiukweli changamoto ambayo ilikuwa inatukabili imemalizika baada ya mkuu wa wilaya kuja kwa shinikizo lililotokana na sisi wafanyabiashara kufanya maamuzi ya kufunga soko, bi maana ya kusitisha shughuli zetu za kuuza biashara kwa ridhaa yetu, ili kusudi kutaka kujua mwafaka wa kero ambayo ilikuwa inatusumbua, kwa sababu miezi kadhaa ilipita kulikuja na tamko hapa la mkuu wa wilaya ambalo linasemekana biashara hizi ambazo tunafanya